Mtazamaji, je, ni yapi haswa yanayopaswa kutekelezwa ili kuhakikisha kwamba vipaji michezoni havipotei bali vinapaliliwa kwa kiasi kikubwa? Mwanahabari Elvis Kosgei anaarifu kisa cha Patrick Namai aliyefanya vyema katika timu ya taifa miaka ya 80 na 90, lakini leo anauza makaa katika eneo la Langas, kaunti ya Uasin Gishu.
Siku nyingine tena kwa huyu bwana ya kuingia kazini. Ni kazi tu ya Mungu ili mradi apate kitu cha kushuka tumboni. Hana neno ila amri ya Mungu. Kazi ya kuuza makaa ndio inampa tija ya kudumu. Silolijua ni kuwa Patrick Alfred Namai aliona dunia kwa mara ya kwanza miaka 46 iliyopita. Ni miongoni mwa wachezaji bora, aliacha nyayo zake katika safu ya wachezaji mashuhuri humu nchini. Picha hizi ukutani zinampa kumbukizi ya kipindi kile akitikisa nyavu kule Italia. Anadai mpira ulimtii na kumkubali enzi zile akichezea timu ya taifa kitengo cha wachezaji wa chini ya miaka 21.
Hata ukiona picha yangu ile nyingine, hiyo nguo iko na bendera Kenya. Nicheza na Napoli, iko na Inter Milan, iko na bendera Kenya.
Ila hizo ni sifa tu ambazo mtu hali akashiba. Leo maskini amesalia na kumbukumbu. Mkewe kamtoroka baada ya umaskini kupiga hema hapa.
Sasa hii nilikuwa kama sema kama wanyama hiyo masiku. Nilikuwa na watu wa kunisaidia. Si nilikuwa bila hapa sasa, nilikuwa kama wanyama sasa hizi, nilikuwa mbali sana. Lakini sikupata mtu.
Namai anadai kwamba ufisadi na usimamizi mbaya katika vilabu alivyovichezea vya Rivatex na KCC ndio umevifanya vipaji kuoza na kuozeana.
Kwa zangu sifa zangu hazionekani, zinapotea. Sioni, sababu mimi mtu kama mimi sasa hivi ya kuuza makaa, hebu niambie. Si mimi nimekwisha. Finished.
Jambo lililonisukuma kuwatafuta wadau wa FKF katika kaunti ya Uasin Gishu ili wanipambanulie madai ya Namai.
Hawa vijana pia mara nyingi wakati wana mikakati wanacheza mpira, wanaishi kwa maisha ya anasa.
And you find these players were picked mostly from schools, no further training taken place so that they can fit into the job market. So.
Patrick Alfred Namai ana matumaini makubwa kwamba licha changamoto tele katika makaa, anaamini kwamba endapo atapata kutiliwa pondo, basi atapiga hatua zaidi ili kujifanikisha maishani. Elvis Kosgei, KTN leo katika eneo la Langas, kaunti ya Uasin Gishu.